Naam, karibu sana kwenye Face Off na asante kwa kuchagua Cawabe Media kama sehemu ya kutazama zaidi Face Off, na kusema ukweli mmetupokea vizuri na tunafarijika kwa kiwango kikubwa. Mimi ni Juma Ayo na Face Off na Juma Ayo leo niko na mtoto wa Kishua. Niko na referee, ukitazama hapa anaonekana uzuri kabisa, mmoja wa marefari vijana ambao amekuwa na ushawishi katika mitandao ya kijamii, si mwingine ni Eliza. Eliza, nimepatia jina lako Eliza Ntungu.
Yeah.
Lakini mtu aliniambia Eliza Ntungu nani? Kuna jina alinitajia.
Katikati Emmanuel.
Emmanuel, eh?
Mhm.
All right. Karibu sana kwenye Face Off.
Asante.
Na bila shaka hii ni mara yako ya kwanza unaniambia unakuwa na interview, sio eh?
Mhm. Mhm.
So kuwa na amani, na kwa sababu ni mara ya kwanza mimi nafurahi na nimekukutana na wewe mpaka tunakaa hapa, haijawahi kuwa jambo jepesi. Nimekutafuta siku nyingi sana. Ulikuwa unanikwepa kwepa, sijajua ni kwa nini.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kweli eh?
Mhm.
Umependeza.
Asante.
Mimi nimezoea kukuona ukiwa umevaa hivi, lakini leo umepigilia suti chako fulani hivi. Nilitarajia ungekuja hivi.
Ungenitaka nije hivyo ningekuja.
Kweli eh?
Mhm.
Ingekuwa bomba sana. Anyways, Eliza, kuna watu wengi wanakuona kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikiwa ni sehemu ya watu wanaokuona kwenye mitandao ya kijamii. Eliza ni nani?
Wewe umeniona mimi ni nani huko uliponiona?
Wewe ni referee, lakini kwa maana mzaliwa wa wapi, unatokea wapi?
Aha.
Pengine hilo sasa swali litakuwa limekaa vizuri.
Mimi kwa asili ni mtu wa Singida.
Yes. Au mtu wa Singida eh?
Mhm.
Okay.
Ila mimi nimezaliwa papa.
Dar es Salaam hapa hapa.
Ya, nikakulia papa. Kwa niko hapa hapa.
Familia ya watoto wangapi?
Niliozaliwa nao tuko wawili.
Eh. Ah, mko wawili tu.
Mm.
Wewe ndo mkubwa na mwingine mdogo wa kike.
Mhm. Na wa kiume mdogo sana.
Ah, bado mdogo sana.
Mhm.
Basi hata wewe bado mdogo sana, sio? Kiasi chake.
Sijajua sasa mdogo kwa nani na mkubwa kwa nani.
Okay, lakini ni mtoto wa 2000.
Ah, siwezi kuzungumzia sana hiyo.
Okay.
Tutaizungumzia wakati mwingine.
Okay, all right.
Mhm.
Wakati nakutafuta niliambiwa uko Dodoma, kwa sababu mimi nilianza kukuona kama unachezesha mashindano madogo madogo ya kwenye vyuo na huko Dodoma ndo nikakutafuta. Dodoma ulikuwa unafanyaje?
Dodoma nilikuwa nasoma chuo.
Ah, okay.
Yeah.
Elimu yako?
Oh, degree.
Ah, una degree ya nini?
Mhm. Psychology.
Ah, wewe mwana saikolojia.
Mhm.
Ukiniangalia mimi saikolojia yako inasemaje? Mimi mtu wa aina gani?
Sasa psychology sio ramli kusema utaipiga tu. Kuna vitu vingi vifanyike, tuzungumze, tupate muda. Mambo mengine yanakuwa.
Ah, okay. Oh, UDOM pale.
Yeah.
Hongera sana. Umehitimu pale mwaka gani?
23.
Ah, 23 eh.
Mm.
Na tuzungumzie career yako.
Mhm.
Wewe ni mwamuzi wa daraja gani?
Daraja ya pili.
Daraja la pili.
Yeah.
Manake kwa mtu ambaye ajui mwamuzi wa daraja la pili unachezesha level gani?
Na mechi za wilaya za mkoa.
Ah, okay.
Yeah, na nyingine
Bado uko kwenye ligi elite bado?
bado sijafika.
Ah, bado hujafika. Manake bado unasoma zaidi kuendelea kusogea kwenye daraja la kwanza, sio? Okay, na ulianzia wapi hii kazi ya uamuzi?
Kwanza kama uamuzi, mimi nilikuwa mcheza mpira.
Okay.
Nimecheza mpira muda mrefu kidogo.
Wa miguu?
Yeah.
Eliza, ulikuwa unacheza mpira wa miguu?
Yeah, nilikuwa kipa.
Timu gani?
Kwa sababu sikuwa na nafasi ya kuchezea nje na mazingira niliyoko, kwa nimekuwa nikicheza shule.
Okay.
Nikiwa sekondari nimecheza UMISETA hizi. Nilivyofika chuo pia kuna mashindano ya chuo, kuna zile TUSA, lakini pia chuo chetu kilibahatikaga kucheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo tuliingizaga timu kwenye ligi ya mkoa, mabingwa wa mkoa wanawake Dodoma ya.
Wa Dodoma.
Kwa hiyo tukaenda kucheza RCL.
Okay. Ah, ile RCL ya wanawake.
Aha.
Wewe ndio ukawa unadaka.
Mhm.
Ala, hongera sana. Timu yenu ilifikia wapi?
Asante.
Tulitolewa.
Na wewe ukiwa golini.
Ehe.
Mechi zote ukadaka wewe.
Kuna tulikuwa wengi.
Okay.
Kuna nilizodaka mimi, kuna alizodaka mwenzangu.
Okay. Wakati mwingine kwenye mpira, mimi nimecheza mpira. Ni kitu ambacho lazima unakuta kwenye familia hicho kitu kinakuwepo. Yaani ni wachache sana from nowhere tu mtu nani alikuhamasisha kuanza kucheza? Yaani ukajijua una kipaji.
Kwenye familia? Hapana, yani kwetu hawajui mpira kabisa.
Ah, okay.
Ya, yani hakuna mtu ambaye kwenye familia yetu labda alikuwa mchezaji, na pia wafuatilii kabisa mambo ya mipira. Kwa hii ni kama basi imeanza, ni mimi ndo naianzisha.
Na wewe.
Yeah.
Na kuna mtu yeyote sasa ukiwa ulijua je ndani yako kwamba I love this, natakiwa nicheze? Wakati gani ulitambua sasa hicho ukiwa unasoma na kuna mwenzako pia akwambia no, twende tucheze? Yani ulikuwa unaangalia nini mpaka roho inakwambia na mimi natamani nifanye hivi?
Nafikiri ni mazingira kwenye ukuaji.
Okay.
Mchezo mimi niliokuwa naona mrahisi kucheza ilikuwa ni mpira. Kwa watoto tulikuwa tukikaa hivi tunacheza mpira. Kwa ile hali ikanijengea mpaka nilivyokuwa nimefika sekondari nikawa nacheza mpira, nimefika chuo bado nikawa nacheza mpira, ila hakukuwa na mtu ninayemwangalia kwa wakati ule kusema mimi nataka niwe kama fulani, ila ilikuwa tu ni passion ambayo iko ndani yangu na nilikuwa naona ndo mchezo mrahisi mimi kuufanya.
Okay.
Yeah.
Na wakati unacheza kiwango chako kilikuwaje? Na watu walikuwa wanakuambia hata makocha kwamba bwana, wewe ni kipa mzuri, wewe unacheza vizuri, au kiwango chako kilikuwa cha kawaida tu?
Mi hatari.
Kweli? Sijawahi kukuona, natamani nikuone.
Ni hatari nikiwa golini.
Okay.
Nilikuwa sijisifii sana, ila nilikuwa kipa mzuri.
Ulikuwa kipa mzuri. Hongera sana.
Asante.
Makipa mara nyingi wanaumia umia sana kwa sababu michomo inapigwa sana. Uliwahi kuumia ukiwa unadaka?
Sio kuumia, ni kuvunjika au kuteguka mkono. Nakumbuka ilikuwa tunacheza UMISETA pale Makongo. Afu ilikuwa hatari, niliumia serious. Ila nilikuwa na ficha. Yaani nilikuwa na ficha kwamba sijaumia, kwa sababu nikisema nimeumia nitakuwa sipewi nafasi ya kucheza. Lakini pia ilikuwa nikisema nimeumia kwa sababu pia wakati nasoma wazazi walikuwa wanataka nisome tu, sio kucheza.
Okay.
Kwa sasa hata kama nimeumia inabidi nikirudi nyumbani nijifanye niko sawa tu.
Kule nyumbani usiseme kama umeumia.
Yeah, sisemi kabisa kama nimeumia kwa sababu nitakatazwa kucheza, yeah.
Lakini walijua unacheza. Kuna nyakati wazazi walijua huyu anajihusisha na mpira.
Na walipojua ilitokea shida, kwa sababu lengo lao, na ukiangalia hata jamii nyingi za Kitanzania wazazi wanaamini shule kwanza, hawaamini kwenye mambo mengine, unaona.
Yeah. Yeah.
Na pia ukiangalia mtoto wa kike haikuwa rahisi. Mimi wakati nimeanza form 1 nilicheza sana. Mama alivyokujaga kujua kwamba nimebezi sana kwenye mambo ya michezo, akanihamisha shule.
Ulikuwa unasoma shule gani hiyo form 1?
Sipendi kumention.
Ah, okay. Okay.
Ya, nikahamishwa ile shule, nikapelekwa shule nyingine. Sasa bahati mbaya
Na hiyo shule ulikuwa unapenda penda michezo michezo.
ile shule niliyokuwa nasoma, ya, na walimu walikuwa wananipenda kwa sababu napenda michezo.
Okay.
Ehe, nikahamishwa nikapelekwa shule nyingine. Nilipofika kule, bahati mbaya, sijui bahati nzuri, wakati mama anamuelezea yule mkuu wa shule sababu ya mimi kunihamisha shule kule, kumbe yule mkuu wa shule aliyonipeleka alikuwa ndo katibu wa michezo kanda. Kwa sasa ikawa hajaokoa kitu.
Yaani umempeleka mamba mtoni huko huko ambapo ndio sasa huko ndio kuna michezo sasa. Ehe.
Kwa ila yule mkuu wa shule alimsikiliza, akamhakikishia kwamba tunaweza tukamsaidia, akafanya vizuri kote, kwa sababu yeye yule mkuu wa shule alivyoniona tu akafurahi, akaniita Eliza. Mama akawa surprised kwamba hey, Eliza tena. Yeah. Kwa mnafahamiana. Akamwambia hey, huyu ni golikipa wetu wa kanda.
Mama akawaza tena sijui nimtoe tena hii shule.
Akasema ila yule na uzuri alikuwa ni mama yule mkuu wa shule, kwa akajaribu kuongea naye, akamwambia mambo yatakuwa sawa, na namna alivyoweza kuongea basi ndo ikawa hivyo.
Okay. Okay. Mpira umeacha?
Kwa maana ya kucheza.
Kwa nini uliacha? Alafu naona kama ni mapema sana.
Niliacha sababu ziko nyingi, ila pia haikuwa imekaa vizuri bado kwenye familia yangu kuelewa swala la mpira kwa mtoto wa kike.
Okay. Okay.
Wao walikuwa wanaona kama haiko sawa, na sababu zao nyingi. Unajua mzazi akukataza kitu sio kwa ubaya, anakuwa na sababu nyingi na ni za msingi.
Yeah.
Wao wanakuwaga na uwezo wa kuona tahadhari mapema.
Yeah.
Kwa nilivyoona pia mambo yanakuwa mengi, nikasema ngoja niache. Nikasema naacha kucheza ila siachani na mpira, sababu zile push tunapokuwa tunacheza vidonda vidonda, akija akikuona na hichi nacho umekitoa uwanjani. Sasa nilichoka, nikasema kama tatizo ni hilo basi naacha.
Lakini wao waliwahi kukupa sababu gani ya msingi ambayo hata wewe ulikuwa unaona ina make sense kwamba hawapendi mpira pengine?
Inaaminika kwamba mtoto akiwa busy sana na michezo atashindwa kuperform kwenye masuala ya masomo.
Darasani
Kwa hiyo mimi naona ile ilikuwa sababu ya msingi. Kwa labda nilikuwa na kazi ya ku prove wrong kwamba naweza nikacheza lakini wakati huo nikasoma.
na nikasoma.
Lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo, sio sentesi, kuna vitu natakiwa uvifanye ili uweze kuthibitisha hicho kitu.
Yeah.
I was trying na nilifanikiwa kwa kiasi. Lakini pia changamoto nyingine, tuseme makocha walikuwa wakiniangalia waniona kama legelege.
Sio kama mimi, yani mimi ujue ukiniambia unacheza naona kama
Yaani kupewa nafasi ni ngumu, kuaminika, unatakiwa ufanye kazi ya ziada ili waamini kwamba kwa wakikuangalia wewe unacheza, hawezi tu kukwambia labda hamna mchezaji.
Yeah.
Atachokifanya labda atakwambia tu sawa, ataanza mwenzio, kwa wanaangalia huyu hamna kitu hapa.
Okay. Bwana, umenigusa sana. Lakini nilikuwa najiuliza unaonekana ni mlaini mlaini sana. Kwa hiyo hata golini pale mashuti mashuti yale unaweza usiwe unayapangua sana.
We ilikija ukinipa nafasi.
Unafanya vizuri.
Yeah.
Eliza, kwa umekuwa mgeni wa kwanza ambaye mimi nataka nikupe huduma nzuri leo, huduma nzuri ya chakula na kinywaji. Sawa? Rema, tuletee, ngoja lete moja hapo nimpe Eliza. Unajua Eliza, wewe mrembo sana. Unafahamu hilo?
Asante.
Yeah, wewe ni mrembo sana, kwa hiyo siwezi kufanya na wewe interview na urembo wako wote huu alafu unapata mtanziko. Nataka nikupe huduma nzuri ili interview yetu inoge. Unaona, na sikujua kama ulikuwa kipa, na kipa anatakiwa ale ashibe. Njoo, njoo kabisa. Mambo mazuri. Weka hapa. Huyu binti anaitwa Rehema, unamwona eh? Binti mrembo kabisa. Lete na juice nzuri. Lete na juice nzuri. Unaona samaki? Unajua wewe sio mtu wa kanda ya kule ni kanda ya ziwa, mna ziwa pale, kaziwa fulani kadogodogo pale Singidani pale. Lakini hapa Dar es Salaam mnakula sana samaki kutoka kwenye bahari. So zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nimefanya utaratibu upate samaki kutoka Mwanza, Lake Victoria pale, sato nzuri. Unaiona eh? Yes, hii hapa imetoka Havana. Havana Restaurant. Havana Restaurant ni hapa Mbezi Shule. Mbezi Shule unapajua? Yes, hapa Mbezi Shule karibu na Classic Mall ama Masana Road ukiwa unaenda Goba. Hiyo Havana iko kushoto hapa. Ndio wanakuwa na chakula kizuri hapa, wamekuwekea samaki lakini pia Nimekuwekea na chips na kuna juice. Hii ni embe. Hii embe ni ya kwangu. Eliza nilisema mweze kumfanyia mixing ya embe na passion. Sawa eh? Asante. Lete ya kwake. Kwa hiyo utakula alafu tunaendelea na mahojiano, lakini wakati huo Rehema anaweka. Sasa mimi najiuliza ulifanyaje mabadiliko ya kutoka sasa unasema sitaki siendelee kudaka, lakini kitu kingine nachoweza kufanya ni kuwa mwamuzi. Kwa nini ukufikiria kitu kingine, niwe hata kiongozi wa niendelee kuwepo kwenye mpira lakini niwe kiongozi? Ukasema tunaenda kuwa mwamuzi. Hapo nani sasa alikushawishi tena ili uwe mwamuzi?
Kwanza mimi sikushawishiwa na mtu kuingia kwenye uamuzi, ila niliingia kwenye uamuzi nilikuwa kama ni escape route, yani nitoke huku niingie huku sasa.
Okay.
Lakini kwa wakati huo sikuwa nina picha yoyote kichwani ya mwamuzi yoyote, yani sikuwa nasema labda ya kilichotokea.
Na hujui chochote kuhusiana na uamuzi.
Kuna kozi ilikuja wakati tuko pale chuoni, ikaletwa kwamba kozi ya kusomea uamuzi. Mimi nilitumia ile kama fursa, nikasema aha, sasa hapa itakuwa ni njia rahisi mimi kuendelea kubaki kwenye mpira, hoja nikasome kozi. Kwa wakati niko chuo nikasoma ile kozi. Nilipomaliza kusoma ile kozi tukafanya mtihani, matokeo yakarudi. Kwa nikaanza kucheza mechi za chuo pale. Yaani wakati huo nacheza, yani lengo ni kufurahisha moyo wangu. Yaani nifanye niendelee tu kuwepo kwenye mpira. Yaani kunitenga mimi na mpira ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo wakati naamua kuja kwenye uongozi, kwenye uamuzi, sikuwa na picha ya mwamuzi yoyote kichwani. Kwa hiyo nimejifunza maisha ya uamuzi na waamuzi walivyo tayari nikiwa niko ndani.
Ah, okay. Haukuwa na picha nyingine yoyote ya mwamuzi mwingine maisha, ukuwa unafahamu chochote?
Sikuwa nafahamu zaidi ya kuwaona kama ambavyo watu wengine wanaona kwamba waga wanachezesha mechi na vitu vingine.
Karibu Joyce.
Asante.
Ah, hongera sana. Na wakati unasomea uamuzi kuna ugumu ulikutana nao? Ukasema kumbe huku nikokuja na hapo kuna shida. Uligundua kuna ugumu kwenye kusoma tu kwanza, achana na kwenda field kwanza kushughulikia, kusoma tu sheria zake, taratibu, kuna ugumu?
Hapana, hakukuwa na ugumu wote, kwa sababu nilikipenda hicho kitu.
Hakuwepo na ugumu. Okay.
Yeah.
Rehema njoo. Rehema huyu hapa anaitwa Eliza. Eliza ni mwamuzi, referee, sawa. Kwa hiyo Havana, simama hapa kidogo. Hongereni sana kwa kazi nzuri, na tunajua mna vitu vingi pale, ukiachana na vyakula ulivyotuletea pale, naamini mna kitu gani kingine pale? Mna kuku,
Kuna mbuzi.
ndio, ndio, hujataja baga, pizza, all right. Na mko 24 hours pale. Okay, basi waambie mabosi kwamba Eliza amefurahi. Sawa? Yes, na nimependa pia ndizi pamoja na samaki aina ya sato. Sawa eh? Mambo mengine?
Hii tukileta hii hapa ni sato
Ah, okay. Hii ni sato makange. Okay.
pia kuna polepole, kuna chango, kuna tasi.
Okay. Ndio.
Hii kuleta na tunaletaga na yani ikiwa kama hivi tukileta sato makange inakuja na ndizi au chips
Ndio. Au mbuzi.
au mashed potato au wali.
Yeah. Ah, okay. Au wali. Na Eliza, chakula gani unapenda zaidi mara nyingi kula?
Napenda ugali, matembele hivi, maharage, vidagaa fulani na mlenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hivyo ulivyohitaji akija pale anaweza kupata. Anapata eh? Na delivery mnafanya. Basi tunashukuru sana Rehema na tukutakie wakati mwema. Haya, asante. Asante sana. Bwana, na muhakikishe nani tupate maji jamani. Sisi leo tunataka tunakula tupate maji tunawe na mambo yanakwenda uzuri. Sasa Ukukutana na ugumu kwenye kusoma. Ukasoma, ukaanza sasa, tunasema practice yako ya kwanza ya uamuzi, unaukumbuka kwamba siku yako ya kwanza umeacha kabisa kukaa golini, umeanza kupuliza kipenga. Una kumbukumbu nayo? Ilikuwa ni mechi gani na ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi ya chuo, zile za zinapokuwa gani tunaziitaga inter college.
Okay.
Bahati nzuri au mbaya, nilichezesha mechi ya dabi ya chuo.
Mechi yako ya kwanza ni dabi ya chuo.
Yeah. Kwa ndo ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Yaani nimetoka kusoma, sija naniliu sana, nikaingia kwenye hiyo mechi ya dabi ya chuo.
Okay. Kuna kitu nataka niulize, lakini wewe ni mwamuzi wa pembeni. Zamani waamuzi walikuwa, of course unaposoma mnasoma tu, lakini zamani waamuzi walikuwa unaweza ukawa wa pembeni the same ukawa unachezesha pia katikati. Sasa hivi kwa taarifa nilizonazo wanamuzi wanasomea, lakini lazima uspecialize. Kama ni mshika kibendera, mshika kibendera. Ulianzia hapo hapo ama ulichezesha katikati? Na wakati ulipuliza pia katikati?
Hiyo siku. Sio hiyo siku tu, mimi nachezesha pembeni, sijawahi kuchezesha katikati.
Hujawahi kuchezesha katikati. Unakuwa comfortable kuwa mwamuzi wa pembeni kuliko katikati. Na kwa nini uliona uwe wa pembeni ushike kibendera na usio unapuliza katikati kipengele?
Cha muhimu ni kuwa ni mwamuzi wa mpira. Nafikiri hiyo ndo muhimu zaidi.
Ulivyochezesha mechi yako ya kwanza, comments zilikuwaje? Na ulijitathmini vipi? Ulifanya vizuri ama unahisi kuna sehemu haukufanya vizuri?
Sina kumbukumbu vizuri.
Una kumbukumbu vizuri eh? Lakini baada ya hapo ukaendelea, kuna masomo ulisoma tena baada ya hapo course na kuendelea kujiboresha zaidi kwenye eneo hilo la waamuzi?
Yeah.
Ulisomea wapi? Huko huko, kwa sababu ya kwanza ilikuja chuoni. Ulifuata, kuna wakati course inatolewa huko Dar es Salaam. Course nyingine ulisomea wapi?
Kuna taratibu za uamuzi ambazo mimi siko kwenye nafasi ya kuzizungumzia sana, ila ziko taratibu zao ambazo huwa zinafanyika na zinawekwa ili kuendelea kumfanya mwamuzi aendelee kuwa bora zaidi.
Okay. Okay. Waliweka. Comment gani ambayo umewahi kuambiwa ukiwa mwamuzi, yani uboreshe, yani ufanyie kazi zaidi, na unaamini umefanyia kazi ambayo pengine leo at least unaona unasogea, unaendelea kusogea juu zaidi?
Hard working. Ndio kitu cha muhimu, na uvumilivu ndio kitu cha muhimu.
Yeah. Kuna ugumu gani kuwa mwamuzi ambapo kama kuna binti anakutazama anatamani wewe kuwa kama wewe, ugumu uko kwenye nini?
Unajua swala la ugumu au urahisi sio swala la jambo fulani.
Ndio.
Swala la ugumu au urahisi ni namna mtu anavyoliona lile jambo ndani yake. Ukiliona gumu, jambo linakuwa gumu. Ukiliona rahisi, linakuwa rahisi na utalifanya vizuri tu. Kwa ugumu au urahisi inategemeana na maandalizi ya akili ya mtu. Sio maandalizi ya akili tu, mpaka maandalizi ya moyo, tayari amejisacrifice kwa kiwango gani kufanya hicho kitu. Hamna kitu kirahisi, hamna kitu kigumu kwenye maisha.
Sure.
Kila kitu kina ugumu wake, kila kitu kina urahisi wake, ila ile wanaita strength yako ya ndani ndio inayoamua jambo liwe gumu, jambo liwe rahisi.
Mechi gani ulichezesha kubwa? Yani okay, bado uko kwenye hiyo level, lakini mechi gani ilikuwa kubwa kwako kidogo sema namshukuru Mungu pengine leo hii mechi ni kubwa, watu wanaifuatilia na nini?
Mechi kubwa na ndogo ili iwe ndogo tunatakiwa tuone nini, na ili iwe kubwa tunatakiwa timu.
Timu mfano kama ulivyokuwa unachezesha chuoni huko, hizo ni za chini, ni timu ndogo hazijulikani, lakini mechi kubwa unaweza ukachezesha ina wachezaji wakubwa pia ndani yake hiyo mechi.
Zipo nyingi. Yaani hapo sasa unazungumzia timu kubwa na timu, sio kwamba mechi kubwa na mechi ndogo, maana mechi ni mechi, sheria ni zile zile.
Whatever, kwa sababu mechi ni mechi of course, lakini uzito wa mechi tunapima kwa aina wanaocheza mechi. Kwa hiyo inawezekana ndio maana tuna categorize hiyo mechi ilikuwa Kubwa kwa sababu walikuwa wanacheza labda ni timu kubwa. Ndio maana kwa sababu pengine watu walikuwepo uwanjani wengi wanaangalia na ni timu na wachezaji wakubwa.
Kwa mfano, kama tunataka tupime kwa kategori ya watu. Mimi nimecheza mechi ambazo ndo mnaita ndogo za chuo mfano. Mechi ambayo ukichukulia watu walioko uwanjani, kama tunataka tupime kwa idadi ya watu, basi hizo mechi kubwa nilianza kuzicheza tangu niko chuo. Kwa sababu unaweza kukuta zaidi ya wanafunzi 2000 wote wako uwanjani.
Okay.
Kwa sasa labda kama unataka tuzungumze, labda uniambie ulicheza mechi gani ambayo ina mchezaji mkubwa, alafu utaniambia huyo mchezaji mkubwa pia yukoje.
Na mwenye profile kubwa labda anacheza kwenye club kubwa.
Nimechezesha mechi za Simba, nimecheza Yanga pia, ila kwenye mechi za kirafiki ndo nakutana nao sana, as well as JKT.
Okay. Okay.
Nyingi, almost nyingi za ligi kuu nimecheza, lakini ila zinakuwa za kirafiki, sio za ligi.
Ambazo zinakuwa za kirafiki. Kuna tofauti gani ukienda kuchezesha mechi kama hiyo? Ni ya timu kubwa hizo lakini za kirafiki, na ukichezesha kwenye ile level tu ya madaraja yale ya wilaya na kadhalika.
Wewe unachozingatia ni nini?
Najaribu kuangalia sheria 17
Mwamuzi utazingatia sheria 17. Kwa hiyo hatuwezi kupuuzia kisa hii imechezwa wilayani, hii imechezwa, ubora ni ule ule, nguvu ni ile ile inayotumika, sheria ni zile zile zinazotumika.
na sheria ni zile zile. Mbona mletei nani Eliza maji jamani? Okay.
Iko sawa ya.
Hongera sana. Na umefanya uamuzi kwa muda gani sasa?
Miaka miwili kama so, yeah.
Kwa miaka miwili. Malengo yako makubwa kwenye eneo hili ni yapi?
Kuwatumikia watu, kuitumikia nafasi niliyopo kwa wakati niliopo.
Unatamani nini?
Natamani niwatumikie watu kwa ubora. Yaani ndo malengo. Unajua tunavyozungumzia malengo, kila mtu ana namna anavyoweza kuyatafsiri. Mimi ili nijione nimefanikiwa, huenda sio tofauti na ambavyo wewe unaweza ukaona. Kila mtu ana namna ya kuyachukua mafanikio kwa mtazamo wake. Mimi binafsi nahisigi nimefanya kitu kwa mafanikio pale ninapoongeza thamani kwenye hicho kitu ninachokifanya. Kwenye hichi kitu ninachokifanya nimemgusa nani?
Yeah.
Afu mimi ndo napoanza kuona kwamba hapa nimefanikiwa au nimefeli. Hicho ndo kipimo changu. Je, nimeongeza thamani kwenye hichi kitu ninachokifanya? Kama sijaongeza thamani, hata kama wewe utaona kuna level nimefika, nikifanya tathmini yangu, nikiangalia, nikiona hamna thamani niliyoiongeza, sijafanikiwa bado. Hata kama kwenye macho ya watu wengi itaonekana ni mafanikio. Kwa ili ionekane ni mafanikio, na mafanikio tunaanza kuyatengenezea malengo, ambayo ndo swali umeniuliza. Kwa mimi malengo yangu ni kuongeza thamani kwenye kitu chochote ninachokifanya.
Bila kujali level yake.
Ninafanya wapi, ninafanya nini? Je, nimeongeza thamani kwenye kitu ninachokifanya? Hicho ndo kitu cha muhimu zaidi.
Huna kiu ya kuchezesha Premier?
Nitaongeza thamani kwenye kitu nitachokifanya. Yaani swala ni kuongeza thamani kwenye hicho kitu nitakachokuwa nakifanya.
Sikutarajia ungenijibu hivyo. Ila hongera sana. Wewe ni mwanasaikolojia. Na unaonekana unapendwa sana. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii. Hilo na wewe unaliona?
Yeah.
Kwa nini? Unadhani kwa nini watu wanakukubali na pengine wanakupenda sana?
Na mimi bado najiuliza hivyo hivyo. Tukipata majibu tutaambiana vizuri. Bado na mimi nafanya research why.
Umefikia wapi kwenye research yako?
Niko kwenye hatua nzuri tu.
Hatua za mwanzo zinasemaje?
Ikikamilika, tukitoa hatua za mwanzo imesemaje, huenda tukapata maana tofauti na itakayokuja tukaipata mwisho, itaharibu maana nzima.
Wana comment kwenye page yako sana, na comment gani nyingi ambazo zinajirudia kwako pengine kwenye comment ambazo unakutana nazo?
Watu wananitia moyo, Wanaonitia moyo ni wengi sana. Ila pia wanaoshangaa ni wengi, japo wanaoleta idea zao nyingine nyingine. Pia sio vibaya, sio vibaya. Yaani ukiona mtu anakuambia labda achana na uamuzi, hana nia mbaya. Ile kinachotakiwa tu kumuonyesha kwamba huenda ana hofu labda kwamba huyu mtu atakuwa anateseka. Akati mimi ndo style yangu kubwa. Yaani mimi nikiwa kwenye mazingira ya uwanja, yani najisikia vizuri kuliko nikiwa sehemu yote. Na maeneo mawili tu ambayo mimi naweza nikawa comfortable: uwanjani na kanisani.
Wapi na wapi? Ala.
Yeah. Yaani ninakuwa niko comfortable. Sasa wengine wananihurumia, wananiambia wewe, kama kuna mmoja alisema, kwa nini usiolewe, ufungue biashara, ukae, acha kuteseka huko. Sikujisikia vibaya, nikaona nami nikamshangaa, kwa tukawa tunashangaa.
Ila ulimshangaa. Yeah.
Yeah.
Wewe ni mzuri sana kama nilivyokuambia mwanzo. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu ya watu wengi kuwa wanapenda hata kama hawajaona kazi yako, lakini wakawa wanakupenda tu. Inawezekana.
Unajua swala la uzuri ni lina base kwenye macho ya mtu. Kuna mwingine hata haoni unachokiona wewe. Yaani wewe ni mzuri au mbaya, yanategemeana na umesimama kwenye engo ipi. Kuna mwingine hata azingatii sijui mambo ya uzuri. Mwingine tu kumuona mwanamke amesimama kwenye position ya kufanya maamuzi ya kitu fulani, anajisikia tu kukupenda. Kuna watu wa design hiyo pia, na na appreciate sana. Kwa hiyo siwezi kusema labda sababu ni uzuri, kwa sababu kila mtu ana macho yake anavyoweza kutafsiri mambo.
Baada ya kuwa umeingia sasa kwenye mpira huku kwa kiwango hicho, angalau sasa unachezesha mechi zaidi, kitu gani ambacho umekutana nacho na ukasema hey, kwenye mpira kuna hivi? Yaani ni kitu gani ambacho umekuwa surprised nacho kwa kukitegemea pengine hata tokea huko ukiwa unataka kuingia kwenye uamuzi?
Yaani kivipi yani?
Chochote tu, yani it's like unachezesha lakini umekutana na changamoto yote kubwa ambayo hukuwahi kufikiria kama unaweza ukakutana nacho kwenye kazi hiyo ya kuchezesha.
Na hapana. Hamna kitu kama hicho.
Hakuna kinachokurudisha nyuma kwenye mbio zako.
Hakipo. Kwa sababu kuna usemo unasema when the fire inside burn brighter, the fire outside haiwezi kukufanya chochote. Kwa ndani kuna nini? Yaani cha muhimu ni ndani ya mtu. Unajua vinavyoangushaga watu sio vitu vingine vya nje, kwa sababu vitu vya nje vipo. Aidha unafanya hicho kitu au haufanyi, vitakuwepo tu. Kwa hivyo vitu hatuvitafutaji, hivyo vipo tu. Shida ni ndani yako. Wewe unaona nini? Hapo tunakuja kuangalia kitu kinachoitwa maono. Wewe unaona nini? Unachokiona ndo kina uwezo wa kukupeleka kwenye level fulani, na sio hizi kelele, kwa sababu watu wana kawaida ya kuja, wana kawaida ya kufanyeje.
Sure.
Sasa kama utakuwa unaendeshwa na maoni ya watu, ina maana siku atakaponyamaza na wewe utakuwa umefikia mwisho wa hilo swala. Ila kama ndani yako kuna msukumo, ule msukumo wewe ndio utakufanya una survive, kwa sababu ndani kuko salama. Kwa kama ndani kuna nguvu ya kusukuma maono, haijalishi huku nje wamesema yes au wamesema no. Na kitu kikubwa zaidi nilichojifunza kwenye maisha mpaka sasa hivi, watu hawasapoti maono, watu wanasapoti matokeo. Na sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, na tusione vibaya. Hawasapoti kwa sababu hawaoni kitu unachokiona wewe. Unanielewa? Siku akiona kitu unachokiona wewe na kitu ambacho hakiwezekani wao kukiona, yaani ile hali unayo wewe ndani, wewe ndo unakuwa unajua uzuri, uchungu, maumivu, furaha ya hilo jambo, maono. Kwa hiyo wewe fanya, fanya tu, matokeo ndo yatakuja kuamua sasa tukufate au tusikufate. Watu wasapoti maono, watu wanasapoti matokeo. Ukishafanya jambo likishaonekana, wanapata nguvu. Nilisema usije ukaona kwa ubaya, no? Wanapata nguvu sasa. Ah, kumbe hichi kilikuwa kinamaanisha hivi. Kama ambavyo ilikuwa wakati naanza masuala ya mpira, Walikuwa hawanielewi. Na by the way, sikuaga na ndoto ya kuja kuwa mchezaji wala mwamuzi. Haikuwa ndoto yangu. Nilikuwa na ndoto nyingine kabisa. Unaona? Lakini nilipenda kitu, nikaifurahia nafasi niliyopo, nikafanya kwa wakati huo kwa sababu kipo na nikakipenda. Nilivyokipenda nikakiwekea mikakati. Hichi kitu mbona ni kizuri. Hakivunji sheria, hakimkosei Mungu. Nikaanza kuona. Sasa maono ni picha ambayo anakuwa nayo mtu juu ya jambo fulani. Ni picha, elewa nena tena, picha yenyewe inakaa kwenye akili, haionekani bado. Sasa ukitaka sisi tu support maono yako, tutaona kama huyu vipi, anaelezea nini?
Yeah.
Anaelezea nini? Ila ukiamua kufanya, unasema mimi nafanya. Matokeo watayaona, watayafurahia. Na pia ikifikia hatua watu wameona matokeo, usije ukaanza kuambia hamkunifanyia hiki, mlini nini. Sio kosa lao. Maono.
Naomba ninywe juice kwa ruhusa yako.
Karibu.
Juice nzuri kutoka Havana, lakini wazazi leo wanakusapoti sasa kwenye referee hapa kidogo.
Na wanapenda. Wanapenda na wako proud. Japo mwanzoni haikuwa kama iko hivyo, ila wanapenda na wanafurahia.
Hongera sana. Manake sasa kama kuna wazazi
Na siku hizi wanaangalia hadi mpira. Yeah?
umewafanya
Kitu ambacho mwanzoni kilikuwa hakipo kabisa. Siku hizi wanakaa wanaangalia mpira, japo wengine inabidi wewe sasa unatoa ufafanuzi. Yule na yule ni refa, yule pale ni refa, hii timu hii. Kwa nimejikuta nimewashawishi sasa kwanza kukipenda hiki kitu ambacho wameona na mimi nimekuwa sehemu ya hicho kitu. Na sio wazazi tu, mpaka watu wengine, mitazamo naona ya watu wengi imebadilika. Wamama wengi, mimi nimekuambia mimi ni church girl. Kanisani pia watu wanaanza kufurahia, hakionekani kama ni uhuni tena. Urefa. Ni refa ndio wale wanaokimbiaga uwanjani. Ko na hiyo ndo shauku yangu. Yaani hata ikitokea nikafa leo, nimeongeza thamani kwenye kitu nilichokuwa nakifanya. Watu wa pembeni yangu wameelewa na wakakipenda. Yeah.
Hongera sana. Manake sasa wazazi wanapaswa kutoa ruhusa na room kwa watoto wao pale wanapogundua kuna kitu watoto wanapenda kukifanya.
Sahihi kabisa.
Ongea na wazazi sasa. Kuna mzazi na wewe utakuwa mzazi pia. Hayo. Unamwambia nini mzazi? Kuna mzazi ambaye mtoto wake anataka kuwa mwamuzi au anafanya uamuzi huko chini, hajafika kwenye level kama yako. Sio uamuzi tu, kitu kingine, lakini anaamini masomo ni muhimu kuliko hicho ambacho anakifanya. Unamwambiaje?
Wanatakiwa watengeneze mazingira wezeshi ya kumsaidia huyu mtoto aweze kukua kwenye upande wa elimu, lakini pia wasije wakaua hiki kitu ambacho kimewekwa ndani ya mtu. Yeah. Kwa watengeneze mazingira wezeshi. Mfano, inaonekana watoto wengi wanafeli wanapojiingiza kwenye masuala ya michezo. Unajua ni kwa sababu gani? Huyu mtoto anatumia nguvu kubwa kufanya hii kwa sababu ile ni kitu inayomuuma ndani. Ujue elimu sisi ndo tunaona umuhimu wake, tunataka tumpandikizie. Ila kabla ya kile kitu tunachotaka tumpandikizie, huyu mtoto ana kitu ndani, na hivi vitu vimetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake. Tusiongelee tu masuala ya michezo. Kuna mwingine anapenda mambo ya uandishi wa habari. Mtoto ukimkuta yuko serious anavyoongea, na ukifuatilia unaweza ukagundua, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho Mungu kamwekea ndani. Sasa tukishalifahamu hili, hatutokuwa tunahangaika kukuza jambo moja huku tunaua hili lingine. Tunatakiwa tutengeneze mazingira ambayo tunaweza tukamsaidia mtoto huku akakua na huku akakua. Nimesema watoto wengi wanakuja wanafeli, hasa wanaojihusisha na mambo ya michezo, kwa sababu kile kilichopo ndani huwa kinauma kuliko unachotaka kumuingizia wewe. Kwa namna yote atatumia njia yoyote kufanya kile kitu.
Kufanya kile.
Wakati huo atapoteza hichi ambacho unataka afanyeje?
Kiingie kwake. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Ila tukitengeneza mazingira wezeshi anakuwa yuko comfortable. Kwa hivi vitu vyote viwili atavifanya kwenye hali ya nini? Ya uhuru kabisa. Na hapo ndipo tutakapoweza kuona tunaleta manufaa makubwa sana katika jamii yetu, katika taifa letu.
Kabisa. DM yako kwa siku unapokea message ngapi?
Sijawahi kufuatilia hilo.
Lakini watu wanatuma na unawajibu.
Ninazokuwa na nafasi ya kujibu huwa ninajibu.
Kuna wengine huwajibu.
Hapana, sio kwa maana hiyo. Ninapokuwa nimeingia huwa najibu.
Unajitahidi kujibu kama ulivyonijibu mimi.
Najitahidi kujibu. Ndio.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Kuna watu wanakuomba sana namba eh? Mbona umecheka? Nijibu tu.
Wapi?
DM.
Sio wote.
Ila wengi wanaomba.
Na sio kwa ubaya.
Hata mimi sijasema hivi. Nimeuliza tu kama wanaomba.
Yeah.
Au na huwa unajitahidi kutoa. Au unaangalia kwa nini utoe hiyo namba.
Mbona unataka kunichonganisha sasa?
Basi. Rema, naomba maji ninayo. Wewe mimi nani? Eliza anapenda sana kula. Imagine mimi napenda michezo kama unavyopenda wewe. Wewe ni church girl, mimi nasali lakini sio church boy. Church boy ama church girl ni yule anayeshinda sana huko, sio? Yaani sehemu kubwa pia ya maisha yake ni hicho, si ndio hivyo? Mimi nasali kawaida lakini mimi napenda kula, mimi sio mlevi. Wewe unakunywa?
Asante. Hapana.
Au unywi?
Yeah.
Hongera sana. Mimi wacha nionje kidogo nani hapa ndizi, napenda pia ndizi. Eliza. Lakini uko na mtu?
Ukimaanisha?
Are you single? Ama double?
Ila siwezi kulizungumzia kwa sasa.
Ni ngumu eh?
Yeah.
Najua kwa nini. Lakini sio kwa ubaya, lakini
Naelewa.
ukiacha kucheza, kuchezesha, umeshamaliza kazi yako kuchezesha. Au hujaenda kanisani, kitu gani kingine unafanya?
Mimi ni mwandishi pia.
Wewe ni mwandishi wa nini?
Yaani mimi ninapenda kuandika mambo ya motivation. Naandika sana. Napenda kuandika story pia.
Lakini wewe ulinikatalia huna account X, na kule X naona watu wanaandika sana, yule mtu wa X anaandika motivation kama unavyoniambia unapenda kuandika.
Labda sijajua imekuwaje ila sina account huko.
Wewe una account Instagram tu.
Yeah.
Okay, kwa unapenda kuandika kwa motivate watu. Ndio inakuchukulia muda zaidi.
Na mambo mengine mengi tu ambayo nakuwa mimi mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi.
Kazi gani nyingine unafanya?
Nafanya mambo mengi.
Kama?
Unazungumzia kazi ambazo ni official?
Yeah, yes. Yaani ambazo unafanya tofauti ukishatoka kuchezesha. Kuchezesha ni kazi. Nyingine unazofanya ni zipi?
Kuchezesha kwanza huwa sio kila siku.
Yeah.
Kwa ukisema unavotoka ni kama ninatoka kwenye tukio naingia kwenye tukio lingine.
Okay.
Najihusisha na mambo kadhaa.
Okay.
Yeah. Mimi professional kabisa. Mimi ni mwalimu.
A professional, wewe ni mwalimu.
Lakini ni education in psychology, elimu ya saikolojia.
Umesomea ualimu? Elimu ya saikolojia.
Yeah.
Okay.
Lakini pia mimi natumiaga pia muda ninaopata kuzungumza na wafungwa. Mara nyingi wanaenda kuzungumza na wafungwa, yeah.
Wafungwa wa kwenye magereza. Unaenda kuambia nini?
Yale ambayo hata wewe huwa unatamani kuyasikia.
Ala.
Ila wewe una access ya kuyapata muda wote kwa sababu uko huko uraiani. Ila wale hawana hiyo access. Kwa nikihisi nina muda wa kutosha, nafika.
Ah, unapata hiyo chance eh? Unalipwa.
Hapana, silipwi.
Hongera sana.
Asante.
Unagusa maisha ya watu wa maeneo tofauti tofauti, sio? Kiini chako cha mapato ni kipi? Ama chanzo chako cha unapataje pesa?
Hilo siwezi kulizungumzia hapa. Unataka utumie hela zangu?
Hapana.
Au unataka unipe hela?
Inawezekana.
Unaweza tu ukanipa bila kujua vyanzo vyangu vingine.
Nitakupa. Matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Hilo pia siwezi kulizungumzia.
Okay. Sasa kila kitu utakuwa hutaki kuzungumzia Eliza. Uamuzi unalipa?
Sipo kwenye nafasi ya kulizungumzia hilo.
Ila inakulipa.
Sipo kwenye nafasi ya kulizungumzia hilo.
Okay. Hongera sana. Wewe ni shabiki wa timu gani Ulaya?
Hamna timu naishabikia Ulaya.
Kwa kule uangalie mpira wa Ulaya zaidi.
Naangalia ila sijaamua kushabikia.
Na Tanzania hapa ni shabiki wa timu gani?
Nafuatilia, sijawahi kuwa shabiki wa timu yoyote.
Wow. Hongera sana. Una nywele nzuri sana. Ni za kwako hizi ama nani, kuna siku hizi watu mabinti wanafunga na nywele hizi za kisasa.
Hizi sio zangu ila za kwangu pia ni nzuri.
Za kwako ni ngoja hizi ni za kwako? Lakini hapo sio za kwako zote.
Na
Okay, hongera sana. Za kwako ni nzuri. Na ushombe ushombe fulani hivi. Safi sana. Eliza, hebu ni kwa kijana ambaye anakata tamaa, yani anapitia changamoto nyingi sana, aidha changamoto ya nyumbani, changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kimahusiano, anawezaje kuondoka kwenye hiyo shida? Umepewa nafasi ya kuzungumza naye kama mwalimu, kwa sababu hata wale walioko magerezani unakoenda kuna vitu access hawapati, lakini wanapitia changamoto. Huyu mtu unaweza ukamwambia nini akapata matumaini?
changamoto ziko za aina nyingi, ila kama unazizungumzia hizo ulizozitaja, unaweza tukazigeuza zile changamoto kuwa fursa.
Yeah.
Kwa njia ya kwanza ni kutafuta fursa iliyojificha ndani ya hiyo changamoto. Ukishaitafuta fursa ukaiona, ni rahisi kuanza kujua unatoka vipi. Tatizo la watu wengi wakikutana na changamoto huwa wanakata tamaa, wanaachia jambo fulani. Lakini kuna ile kitu hospitali iwaga inapima mapigo ya moyo, ile inapanda na kushuka.
Yes.
Mtu akiwa hai ile kitu inapanda, mistari yake imepanda na kushuka, si ndio?
Yeah.
Akifa
Haiwezi kupanda wala uko flat.
mstari unakuwa umefanyaje? Sasa maana ya maisha ni pamoja na hizo changamoto, kupanda na kushuka. Kama huzitaki, basi ina maana unatamani ule mstari huo umenyooka. Kwa hiyo changamoto zinaleta ladha ya maisha pia. Ukishaona hiki kitu kwa mtazamo huo, huwezi kuwa unajisikia vibaya ukikutana na changamoto. Unasema yes, hii niliyokutana nayo pia inaniletea ladha ya maisha. Na mara nyingi changamoto zinakuja, moja, kutufanya tuone thamani ya jambo fulani. Lakini mbili, changamoto nyingi zinakuja kutuandaa, kutujengea misuli, misuli ya kiakili, misuli ya kiimani. Changamoto kwa tunazihitaji pia ili ziweze kutufanya tu sustain kwenye maisha. Kwa tukizitazama changamoto kwa mtazamo huo, kuna mara tutaenda na sometimes tutakuwa tunazihitaji. Ukiona umekaa muda mrefu hakuna changamoto, shtuka, kuna kitu hakiko sawa.
Yeah.
Lazima uangalie kuna sehemu hakuko sawa, kwa nini nimerelax kwa muda mrefu. Kwa wanaokutana na changamoto pia wajue wanazihitaji, ila itategemea na umejiandaje. Usipojiandaa zinakumaliza, ukijiandaa vizuri zinakupandisha. Kwa hiyo ili tupande pia, kumbe tunazihitaji changamoto. Yeah, hutaki ku give up unapokutana na changamoto. Hiyo ni ngazi ya kukupeleka stage nyingine.
Hiyo ni ngazi.
Sasa ukifaulu unaondoka, ukifeli Ukiwa na neema ya Mungu utabaki pale. Ukikosa neema ya Mungu, ile changamoto itakumaliza na utapotea kabisa.
Saikolojia inamzungumziaje mwanamke?
Kuhusu saikolojia na mambo mengine sijui tunaweza tukayazungumzia wakati mwingine.
Tuandalie topic eh?
Ehe.
Lakini mimi mahusiano yananisumbua sana. Mimi kila nikianzisha mahusiano sikai muda mrefu.
Wewe Juma wewe. Wewe itakuwa ndo tatizo.
Lakini mtu akaniambia ndo ninapaswa kufahamu wanawake, kitu ambacho kinanipa shida sana. Ndio maana nimeuliza hilo swali. Inawezekana siku nyingine tukawa na topic, lakini wanawake ni watu wa aina gani? Hiyo kitu inanisumbua sana Eliza. Unaweza kunisaidia?
Mwanamke ni mtu aina gani?
Yeah.
Hatuwezi kuwazungumzia wanawake kwa ujumla kwa sababu wako kwenye aina tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini kwa sababu unataka maoni yangu, mimi kama mimi ninavyomuona mwanamke, hapa sizungumzii saikolojia.
Yeah.
Mimi namuona mwanamke kama kiumbe jasiri,
Ndio.
mwenye nguvu ya uzalishaji ndani yake, ambayo chochote anachokifanya kinapoguswa na mkono wa mwanamke huwa ni kitu cha maongezeko, kwa sababu amewekewa asili ya kuzidisha vitu. Mwanamke anazidisha mambo mawili kwenye maisha.
Yeah.
Anazidisha thamani ya maisha, lakini anaongeza, tunasema quality and quantity, hivi vitu viwili vyote. Kwa mimi kama mimi namuona mwanamke kama mzalishaji, muongeza thamani kwenye maisha. Kama unaona kwako inakuwa tofauti, ujue tu kuna mara umekosea.
Wanawake wanawajua wanaume vya kutosha?
Ukimaanisha
Kwamba kuwafahamu kwamba wanaume pia wanahitaji nini na ni watu wa aina gani?
hilo pia siwezi kulizungumzia kwa ujumla. Inategemea.
Nani chanzo cha matatizo mengi kwenye mahusiano mengi kati ya mwanamke na mwanamume?
Hatuwezi kuweka haya mambo kwenye ujumla ujumla mpaka ujue ni nini kilifanyika, nani alifanya hivi, alafu ndo inakuwa, ila huwezi kusema wanaume ndo wanawakosea sana wanawake, hatuwezi kusema hivyo. Au wanawake ndo wanawakosea sana wanaume, au wanaume ni makatili kuliko wanawake. Lakini unaweza ukaja ukahadisiwa matukio ya wanawake ukasema he he.
Kweli.
Kwa hiyo hivi vitu itategemea wakati, tukio, mazingira. Alafu sasa ndo tuzungumze. Hujafanya research, hauna haki ya kuzungumza.
Mwanamume akikutaka anatakiwa awe na sifa zipi?
Hilo siwezi kulizungumzia hapa.
Lakini sifa zipo.
Hilo siwezi kulizungumzia Juma.
Awe na pesa lakini.
Siwezi kulizungumzia.
Muonekano.
Siwezi kulizungumzia hapa.
Kwa research na watu wengi niliongea nao, sio waamuzi tu. Mtu yote aliyeko kwenye mpira, awe mtoto wa kike anacheza mpira wa miguu, awe si kiongozi, awe watu wanasema watu wa mpira wanatongoza sana. Na huko kwenye hii jamii ya mpira inaweza ikawa na ukweli kwa upande wako.
Sifahamu.
Haijawahi kukutokea.
Sifahamu kwa kweli.
Kwa kifupi, hujawahi kuona kukutana na hicho kitu.
Yaani kwa kifupi sifahamu chochote.
Mtazamaji, Eliza hajawahi kutongozwa na watu wa mpira.
Sifahamu chochote.
Si maana yake kwamba
Kama unaongea na watazamaji wako, ambie Eliza amesema afahamu chochote kuhusiana na hicho ulichokiongea.
chochote. Lakini hiyo inaweza kuwa ni kikwazo kwa mwanamke mpambanaji ambaye anafikiria kufika mbali zaidi, ikawa ni sehemu ya kikwazo kama anakutana na changamoto ya namna hiyo.
Sifahamu chochote kulingana na hicho unachokisema.
Na je, ikikutokea mbeleni labda ukakutana na hiyo kitu, unaweza ukakikwepaje ama ukapambana nalo vipi?
Kwa sasa sijafahamu, nadhani ikitokea nitafahamu.
Ndio.
Na unaweza ukafanya tunamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Yaani kwa sababu wewe pia ni mwalimu,
Siwezi kusaidia mtu ambaye kitu ambacho mimi pia sikifahamu.
lakini umeshawahi kusikia kitu kama hicho?
Kwa hiyo
Hayo niliyauliza, yani watu wakisema, ushawahi kusikia? Au mtu ashawahi kuja kukutaka kukushauri, anamwambia huku kwenye mpira labda kuna 1 2 3, kwenye muktadha wa hicho nilichokuwa nauliza, ushawahi kusikia? Japo unasema hujawahi kukutana nacho, lakini something like that.
oh, umekosea. Sio kwamba sijawahi kukutana nacho. Nimesema sifahamu. Usibadilishe maana yangu.
Ufahamu.
Sifahamu, yani sifahamu hicho kitu unachokizungumzia.
Lakini inawezekana umeshawahi kukutana nacho.
Juma,
Miaka 5 mbele, sijui, by the way, nataka kusikia kutoka kwako. Kila mmoja na malengo yake. Pale mwanzo umeniambia namna ya kufanya huduma hiyo unaotoa ifanye kwa uhakika zaidi na kugusa na kubadilisha maisha, kugusa maisha ya watu. Hapa mbeleni tutarajie Eliza ukipiga hatua kwa kiwango gani? Yaani unafikiria kuwa Eliza wa namna gani? Labda miaka 5 mbele tukuone wapi? Labda miaka 2 mbele tufikirie kukuona wapi kwa kile ulichokilenga, hasa kwenye taaluma hii ambayo watu wanakuona ukifanya kwa sasa, kwa maana ya kuwa mwamuzi.
mimi nina mtazamo tofauti kidogo na inawezekana ikaonekana kama ni ajabu kidogo.
Ndio.
Mimi nitakuwepo pale ambapo Mungu anataka niwe. Sawa? Maisha tunayoishi ni kama story imeshaandikwa na mwandishi wa story ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo anayejua tutakuwa wapi kwa wakati gani. Mimi sikupanga, sikuwahi kukaa nikafikiria ndoto yangu ya utoto nitakuja kuwa mwamuzi. Ila wakati wa Mungu umeruhusu kwa wakati huu niwepo hapa. Kwa ni nafasi ambayo imeletwa kwenye wakati fulani. Sijui nini kitatokea kesho, sijui nini kitatokea kesho kutwa na siku zijazo, ila pale ambapo nitakuwepo nitaamini ni wakati wa Mungu mimi kuwepo pale. Kwa nitalitumikia kusudi la wakati ule. Kwa sitaki kukuhakikishia sana kwamba nawaza nini kuhusu kesho. Kile Mungu anachokiwaza kwangu hicho hicho kinanifaa. Kwa nitakuwepo pale ambapo Mungu anataka niwe.
Mpira wetu unapiga tu.
Sana. Sana. Naona shirika la mpira wanafanya vizuri sana, shirikisho la mpira chini ya Rais Karia wanafanya jitihada kubwa kufanya kitu kionekane, kufanya kitu kizungumzwe.
Yeah. Karia.
Ni jitihada kubwa sana sana. Umepiga hatua sana mpira wetu.
Na tu pengine miaka ya mbele tunaweza tukafika pakubwa sana.
Mbali sana sana.
Na ninyi waamuzi ni sehemu ya watu wanaotakiwa wanapambania mpira wetu. Hongereni pia na ninyi. Sema asante.
Asante.
Mimi bwana sikuwa na mambo mengi ya kukuuliza leo zaidi ya kutaka kujua hii karia yako ya kuchezesha. Hongera sana.
Asante.
Kuna maswali umeninyima majibu yake, lakini sio kwa ubaya. Na mimi pia kwa sababu umesema hatuwezi kuwa watabiri sana, lakini mimi nakutabiria ufike mbali zaidi, uchezeshe Premier, uchezeshe mpaka AFCON,
Amen.
ikiwezekana uende kombe la dunia.
Amen.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Karudi kule kule.
Yes.
Hilo ukiniita wakati mwingine nitakuja kulifafanua miaka yangu
Kuna miaka unahitaji kufafanua.
na mambo kadhaa mengi. Ya, kuna mambo yanahitaji ufafanuzi. Kwa hilo pia nitakuja kulizungumzia kwenye hali ya
Ni ushafikisha 30?
unanionaje?
Naona kama jenzi fulani hivi.
Unanikadirie basi.
Kwa sababu mimi pia ni mwalimu na mimi nimefundisha watu wengi sana. Una miaka 23.
Okay. Sawa. Tukikutana wakati mwingine tutaanzia kwenye hiyo miaka 23.
Okay. Ukipata nafasi sasa ya kumshukuru, kwa sababu uko hapa na mimi, Napenda sana wale watu ambao wanatusupport. Kama mimi ambavyo Havana wamenisupport hapa. Tunaamini kwenye safari yako inawezekana hujafika mwisho, lakini unakwenda unasogea. Kuna watu wamekufanya huko hapo leo. Unaweza ukawashukuru watu wawili watatu hapa kupitia interview ambao kwa namna moja ama nyingine wamekushika mkono pia kwa vyovyote vile.
Mimi nimepata neema ya watu wengi kunisapoti, hata kwa kunitia moyo ni support kubwa sana.
Yeah.
Kwa ni washukuru mashabiki zangu.
Na mimi nikiwemo.
Yani ile namba ya watu walionifollow, ina maana wale, ile ni love, wanaonyesha kwamba tunapenda kitu tunachokifanya.
Yeah.
Kwa ni zaidi ya watu kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo ninawashukuru mashabiki zangu wote.
Ndio.
Marafiki huwa hawatajwi sana, lakini marafiki waga wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya watu.
Ndio.
Kwa mimi niwashukuru sana marafiki zangu waliokuwepo, ambao wapo na watakao kuja, nawashukuru sana.
Ndio.
Lakini nawashukuru hata walionivunja moyo, kwa sababu walinipa sababu ya kuendelea. Kwa wale pia ni watu wa muhimu sana kwenye maisha. Ninawashukuru wazazi, ndugu zangu na Watanzania wote kwa ujumla.
Hakuna aliyekushika mkono hivi kwamba tupite hapa twende hapa?
Nadhani nilishakuelezea sababu zote.
Okay. Maana angefurahi akisikia kitajwa jina lake, lakini sawa.
Nitawataja kwa wakati mwingine, siku hiyo nitaamua, kwa sababu unapofanyiwa kitu kizuri na mtu ni lazima ku appreciate.
Yeah.
Mimi nikifanywaga, mimi nimeumbiwa moyo wa shukrani sana. On the spot, yani sisubiri, yani on the spot. Na nashukuru. Lakini kwa umuhimu huo unaotaka wewe, nadhani inabidi tuandae wakati mwingine wa kuja ku
Wakati wafuatilia nimeambiwa kuna marathon umeandaa. Ni kweli? Kama ni kweli, ni marathon ya namna gani na ni lini?
Nimeandaa marathon, lakini niliwashirikisha City Institute of Dar es Salaam.
Okay.
Tukaona au nikaona kuna haja ya kusapoti ndoto ya msichana kutimia, kwa sababu tunapomuokoa msichana tunakuwa tumeiokoa jamii.
Yeah.
Kama tunataka kudili na future nzuri, tunatakiwa tudili na mwanamke. Lakini mwanamke tukija kumpata akiwa ameshafikisha miaka kadhaa, tunakuwa tumechelewa. Huyu msichana tunatakiwa tudili naye kuanzia huku chini kama tunataka kuitengeneza future nzuri.
Yeah.
Sasa tukasema kwa wakati huu tusapoti au tuirudishe matumaini ya msichana ambaye matumaini yake ya kusoma, kuendelea na masomo, haswa katika masomo ya afya, tukizungumzia udaktari na famasia na mambo mengine, ambaye ndoto zake zinaelekea kufa. Tunataka tumtie moyo, tunataka tumsapoti, tumrudishe chuo akasome, ili atimize ndoto yake. Na huku tukijua lengo letu sisi, tunapomkomboa mwanamke tumeikomboa future. Kwa hatufanyi kwa sababu yake yeye, tunafanya kwa sababu tunataka kuikomboa future yetu. Kwa hiyo marathoni hii itafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ikiwa ni hapa. Lengo ni kuchangia ada kwa ajili ya wasichana ambao wameshindwa kuendelea na masomo katika kozi za udaktari, famasia na kozi programu nyingine za afya.
Okay.
Tunapomsaidia mwanamke tumeikomboa na jamii yetu.
Itakuwa ni mbio za kilomita ngapi?
Kutakuwa na kilomita 5, kutakuwa na kilomita 10, lakini pia kutakuwa na kilomita 15. Na katika hizi mbio zote kutakuwepo na zawadi kwa washindi wataokimbia kwenye kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 15, ambapo maelezo zaidi kuna namba tumeziweka ambazo ukipiga utawasiliana na mimi direct.
Okay. Okay.
Nitapokea, nitatoa maelekezo ya namna ya uchangiaji wa hiyo pesa na mambo mengine.
Nikupe fursa tu pia utaje, hamna shida. Au hujaikariri?
Sijaikalili.
Tutaiweka kwenye mtandao.
Sawa.
Hongera sana.
Asante.
Na uendelee kuandaa zaidi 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 na matukio mengine mengi ya kujumuisha jamii na kurejesha kwa jamii pia. Wewe ni church girl bwana, lazima uguse pia maisha ya watu. Hongera sana.
Asante.
Eliza, mimi nikushukuru sana kwa kuwa na sisi saa moja kama tulivyokubaliana tumefanya. Tulisema isifike huko, lakini unaona tumekuwa na mazuri na maswali mengi sana, siwezi kuyamaliza, lakini pia tuwezi tukamaliza tukikaa hapa. Wakati mwingine najua ukirudi hapo utakuwa umeshaanza kuchezesha Premier, umerudi hapo umeshaanza kuchezesha Maafcon, utakuwa mtu mkubwa zaidi, na mimi nakutabiria kuwa mwamuzi mkubwa zaidi. Lakini ukiwa mwamuzi mkubwa usimame kwenye haki, utakuwa mwamuzi mzuri sana, utafika mbali, na Mungu akubariki sana.
Amen. Na asante sana.
Au unataka kusema chochote?
Nawashukuru.
Unatushukuru eh?
Nashukuru kwa kuwepo hapa.
Ndio. Hongera sana. Na hii ni interview yako ya kwanza.
Yeah.
Hakika itakuwa nzuri zaidi, watu wamependa zaidi naamini, na itakuwa ni moja ya interview ambayo itakuwa na kumbukumbu nyingi. Kuna maneno ameniambia sikutegemea sana, ni mazuri ya kimotivation motivation fulani hivi. Hongera sana.
Asante.
Na kwa sababu pale mwanzo ulisema huko na mtu, mimi ninaomba tu sasa kupitia eh?
Sorry. Siko na mtu? Nilisema mimi.
Ulisema sijui uko single, sijui ulisema
Nilisema siwezi kuzungumzia hilo swala.
tafuta mtu ili upate nafasi ya kulizungumzia hilo swali.
Kwa hiyo usije ukanigeuzia maneno.
Mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa hapa na Eliza Ntungu, mmoja wa waamuzi vijana ama mabinti ambao ni mwamuzi wa daraja la pili, bado ana safari, anasogea, na kwa kazi ambayo anafanya amekuwa na wafuasi wengi wengi na watu wanapenda kazi zake, na mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda kazi zake. Tulikaa naye hapa kwenye Face Off leo, na utakuwa umejifunza mambo mazuri zaidi kutoka kwake, lakini pia hiyo struggle hapa na pale mpaka hapo alipofikia. Asante kwa Vana ambao wamehakikisha tumepata juice hapa na chakula kiko hapa na mambo mengine zaidi, lakini pia ukisubscribe Cawabe Media kutazama vipindi vingine, mahojiano ya kimichezo na kadhalika, lakini pia Face Off nyingine kujua tutakuwa na nani mpaka wakati mwingine. Mimi Instagram yangu pale ni Juma_Ayo, fan page yangu ya Facebook ni Juma Ayo na X ni @JumaAyo, inakuwa namna hiyo. Eliza pia nimemwona kwenye Instagram anatumia Eliza Ntungu, mnaweza kumfollow zaidi ukurasa wake ukiwa umefikisha sasa hivi insight ya watu milioni 2. Anaweza kuwa ni mwamuzi ambaye anafanya vizuri sana na yeye kwa level yake kuwa na watu milioni 2 ambao wamefuatilia pale kwenye ukurasa wake, kwa maana insight yake ni jambo zuri zaidi. Hana account Facebook wala X, wanaotumia huko ni maparodi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa hivi.